Yo, mambo vipi? Karibu sana kwenye channel yetu ya YouTube ya EastAfricaTV. Na leo tunazungumzia ngoma mpya ambayo ni remix iliyotoka siku ya jana ya DJ Obiza na Harmonize, na mpaka sasa umefanikiwa kupokelewa vizuri sokoni tangu utoke. Nikukumbushe kwenye original version ya wimbo huu wa DJ Obiza, kitu kikubwa ambacho kimeimbwa humo ndani ni kuhusiana na masuala mazima ya pombe, na wametumia lugha ya Kizulu pamoja na Kiingereza, huku wakielezea matokeo baada ya kunywa pombe kwamba kuna vitu ambavyo sio vya kawaida lazima vibadilike, kama kuongea sana, kupoteza kumbukumbu, lakini pia bila pombe hakuna chochote ambacho kinaweza kikaendelea. Yaani mtu lazima apige pombe kisha mambo mengine yaweze kuendelea na vitu kama hivyo. Lakini mwishoni wameonyesha kuomba radhi kutokana na matendo ambayo sio ya kufurahisha, kutokana na matokeo mabaya labda ya kunywa pombe na vitu kama hivyo. Lakini pia kwa hii remix unaweza kusema Harmonize ni mlevi mstaarabu, kwa sababu ameonekana ni mtu ambaye ndio anapenda pombe kama ilivyo kwenye hii original version, lakini ni mtu asiyependa ghasia na asiyejali kwa lolote lile, yani liwalo na liwe fresh tu kwake. Na hivyo ndivyo ambavyo imeweza kutokea remix. Bila shaka kuna kitu ambacho umeweza kugundua utofauti wa remix na original version ambayo ilitoka Novemba 20 mwaka 2020 na kufanikiwa kupata views zaidi ya milioni 4 kwenye mtandao wa YouTube mpaka sasa hivi inakaribia milioni 5. Na ngoma ya Harmonize ambayo ni remix imetoka siku ya jana Julai 24 mwaka 2021, na mpaka sasa hivi huko YouTube imeonekana kufanya vizuri sana ndani ya saa zisizozidi 24 tangu itoke. Usiache kutufuatilia kwenye channel yetu ya YouTube ya EastAfricaTV kila wakati, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo tunakuwekea hapa kwenye channel hii ya YouTube.